Kutoka kwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka kutokea Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, naye ametoa neno lake kwa baadhi ya mashabiki wa Young Africans, lakini pia mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika mchezo jana, baada ya kumchezea rafu ambayo ilikuwa ni ya makusudi kwa Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Karibu kwenye Sports niweze kukufahamisha Clatous Chota Chama amezungumza kitu gani na amemwambia kauli gani Feisal Salum Abdallah baada ya tukio lake la kucheza rafu kwa makusudi. Tunapigwa nguvu kubwa na Mbet Vunja Bei pamoja nao DSTV wanakwambia jiongeze tukuongezee. Mimi naitwa Eid Molla. E bwana, jana baada ya mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ni moja kati ya dabi moja Afrika ambayo ni kubwa sana. Ukizitaja dabi tano Afrika lazima uhitaje Simba dhidi ya Young Africans. Katika mchezo ule jana, Feisal Salum Abdallah alikuwa anakabana na Clatous Chota Chama, lakini baadaye Clatous Chota Chama alichezewa foul na Feisal Salum Abdallah na baadaye Chama akamkanyaga kwa makusudi Feisal Salum Abdallah. Watu wakasema ni rafu ya makusudi, lakini baada ya hapo Clatous Chota Chama alijua kitendo ambacho amefanya sio cha kiungwana kwenye football, kwa sababu football ni mchezo wa fair play, ni moja kati ya kitu ambacho wachezaji inabidi wakizingatie sana. Kwa hiyo baada ya hapo Clatous Chota Chama amemuomba msamaha mbele ya mashabiki na kuomba msamaha kwa mara nyingine tena baada ya kumuomba msamaha akiwa uwanjani, lakini ametoa notisi yake kuhusiana na Feisal Salum Abdallah kumchezea ile foul. Clatous Chota Chama alizungumza hivi: Bro Feisal, najua tumeongea leo, lakini naomba nikuombe radhi tena mbele ya mashabiki wa mpira. Mpira ni burudani na sio uadui. Forgive me bro. Hiyo ni kauli ambayo ameitamka Clatous Chota Chama mbele ya Feisal Salum Abdallah baada ya kuifanya hili tukio la kucheza faulu ya makusudi na kumkanyaga Feisal katika mchezo huu wa watani wa jadi. Na tunafahamu kwamba katika mechi hizi kila mchezaji anakuwa ana tempa ya aina yake anapokuwa uwanjani. Huwezi jua labda Chama alikuwa yuko katika hali gani katika mchezo huu, na ndio maana akafanya tukio kama hili, lakini kwa sababu ameomba msamaha kwa mashabiki wa mpira, basi moja kwa moja inabidi asamehewe kwa sababu ametambua nini ambacho amekifanya alipokuwa uwanjani. Nimekusanywa kupitia Sports ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Molla, nguvu kubwa imetoka kwao Vunja Bei, Mbet pamoja na DSTV wanakwambia jiongeze tukuongezee zaidi. Subscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata story yote ambayo tutakuwa tumekusogezea kama SamMisago. See ya.